So, mimi sijui ninaweza nikawapatia sababu gani, labda angekuwepo yeye mumuulizie sababu ambayo inasababisha mpaka saizi awe kwao asiwe kwake. Maana mimi kama uwezo wa kubeba maisha yake mimi nina bia mbesi.
Bia mbese.
Yeah.
Sasa
Kwa nazungumzia ameposti bia mbese vibichi yani ambavyo bado havijapikwa wala havijakaushwa.
vibichi havijapikwa.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, usiogope, niite popote ulipo. Mimi nazungumza hapa naitwa Tano Official. Nyuma ya kamera yupo Chucks. Bwana. Bwana, ni asubuhi nyingine tena tumekuja kuzungumza baada ya kupita mtaa kwa mtaa. Kipindi changu cha mtaa kwa mtaa bana huwa kinaendelea siku zote na saa yoyote. Nikisema kwamba niweze kutembelea mtaa lazima nipate maunyama mengi. Na huyu hapo unayemuona ni mtu ambaye anafanya kazi ya promoting YouTube, Facebook na Twitter, TikTok, sehemu mbalimbali. Na kama tunavyozoea ni mtu ambaye anafanya business nyingi na kuposti mizigo nje ya nchi, na hivyo basi tumesema kwamba tuweze kuzungumza naye, maana kuna tetesi ambayo inaendelea mtaani baada ya yeye kuwa amevurugana kidogo na mke wake. Kisa bana ilikuwa ni kwa sababu ya chocolate, binti ambaye anaishi hapo hapo Bee. Inasemekana kwamba binti huyo ni mjamzito, lakini ujauzito wenyewe anakataa kwenda kwa baba mtoto. Na baba mtoto bana, tumesema kwamba ngoja tuweze kuzungumza naye ili kuweza kujua mimba ilianza lini na sasa hivi na miezi mingapi, kama yeye jinsi anavyoona, na walianza kukutana wapi. Bana, tusikuchoshe, tuongozane. Mambo vipi mama?
Fresh kwema.
Kwema, mama mwingine anasemaje?
Tunashukuru Mungu, Mungu ni mwema kabisa.
Ya, naona kazi inaendelea.
Ya, mdogo mdogo, God ana bless.
Ya, katika watu ambao labda hawakufahamu wanataka watamani wajue jina lako, unaitwa nani, unapatikana wapi?
Ya, mimi kwa majina naitwa Fildas Ben Patrick au unaweza ukaniita Fildas Promotion. Ya, na nakaa kijiji cha Tea Sita maeneo ya Stand Bar, zone ya 10 ndo nyumbani.
Sawa, mwishoni hapo umesema kwamba promoter, hiyo promoting kwa nini iwe kwenye, yani nyuma ya jina lako?
Ya, nasema Fildas Promotion, yani hiyo promotion ni
Si hiyo ndio hiyo promoter tu.
Ya, hiyo promoter ni baadhi ya kazi ambazo huwa nafanya, ndo kwa maana naitumiaga kwenye jina zangu. Ya.
Na hivi hadi uweze kupata mafans wengi labda wakuja kwako, wewe unajitengenezea ofisi yako au unajifanyia tu mtaani?
Mimi niko na ofisi.
Ofisi.
Ya, niko na ofisi. Alafu inajieneza kila kitu. Yaani ukishafika kwenye ofisi yangu, yani nimekamilika kila idara. Yani ni kazi kama kazi zingine yani. Hiyo naichukulia ni kazi na ofisi kabisa ipo. Ndio.
Ya, tukija tukirudi kwa masuala ya familia kwanza, vipi labda kuhusu masuala ya ndoa, vipi ndoa, una ndoa ya aina gani, una wake wangapi na watoto wangapi?
Ya, kwa masuala ya ndoa mimi nina kwangu kuko wanawake wawili na mtoto mmoja wa kiume. Ya, ndo kama hivyo.
Na kwa nini sasa waweke sehemu moja? Maana ni wanawake wawili alafu wanaishi sehemu moja. Vipi, hakuna mvurugano hapo kati yao?
Hapana.
Hapana. Na kitu gani labda ambacho kilikusababisha wewe ujenge vile? Maana umeweka fence alafu sehemu yenyewe yani na mlango mmoja lakini nyumba mbili.
Ni mazingira ambayo mimi mwenyewe nimeamua, yani ni kitu ambacho kwanza, yani ni kitu ambacho mimi mwenyewe niliamua kufanya hivyo na nikaona sio mbaya kuwaweka wote wawili sehemu moja. Na ni watu ambao yani wako na maelewano mazuri, kwa haina budi mmoja akae huku mwingine huku, na kipindi ambapo wapo yani kulikuwa na tosha wenyewe kukaa pale, ndo kwa maana wote nikaamua kuwaweka pale sehemu moja. Yeah.
Labda changamoto gani ambayo unaipata ukiwa labda upo mbali na wake zako?
Changamoto yani changamoto mojawapo ambayo huwa kama nipo mbali ambayo huwa naona mara kwa mara ni simu.
Simu zinakuwa nyingi sana. Ndo kama hivyo.
Na vipi kati ya hao wawili yupo unampenda zaidi?
Sina ambaye napenda zaidi.
Wote unawapenda?
Wote nawapenda.
Basi neno moja kwao.
Wake zangu nawapenda sana.
Unawapenda sana.
Sana.
Basi tuingie in ndani, yani kuhusiana na binti ambaye inasemekana kwamba ni mjamzito hadi sasa hivi. Bana, nakupa umbea huo hapo. Chocolate bana ni mjamzito na huyu unayemwona hapa ndo mwenye ujauzito wenyewe. Sasa tunataka tuweze kuzungumza naye tuweze kujua ujauzito ulianza lini na walikutana wapi. Na wewe una wake wawili na hadi sasa hivi kuna mwingine anataka kuja. Vipi unajipangaje labda kuhusiana na huyo mwingine?
So kuhusiana na huyo ambaye yani yeye anataka kuja ajaja. Ehe. So yani maandalizi ni kama kawaida, maana ni muda mrefu sana tokea nianze. Angekuwa wakuja kama ameshafika, lakini ni kama vile kuna kutokuelewana, ndio kwa maana mpaka saizi bado hajafika. Ya ndo kama hivyo.
Kwa hiyo kati yenu kuna ka sintofahamu.
Kapo.
Kwa nini sasa iwe hivyo?
Sijui.
Wakati yeye ni mjamzito na inawezekana labda anatamani jasho lako nini.
Ingekuwa kwamba anatamani jasho langu kama yupo hapa. Au ingekuwa kwamba anatamani uwepo wangu mimi kama niko naye saizi, lakini kwa vile gisi atamani uwepo wangu, yani anaona kama yani sina umuhimu wowote kwenye life yake, ndo kwa maana mpaka saizi anajibeba na maisha yake na mimi niko na maisha yangu.
Na Chocolate ni binti mzuri bana, na ukija ukizingatia wanaume wengi wanammezea mate. Vipi unazungumziaje labda kwa wale ambao wanammezea mate wakati ni mjamzito?
Inategemeana anammezea mate kivipi. Kuna ambao wanammezea mate yani kuona tu gisi alivyo, kuna ambao wanammezea mate wanampenda kimahusiano au kirafiki, yani inategemeana kila mtu anammezea mate kivipi.
Wewe hujaona hapo kwamba ukiacha watabeba?
Kawaida mimi si nilibeba. Na wengine wakibeba nao wanabeba tu.
Basi sawa. Basi bana, nataka uweze kuniambia chochote sasa. Mlikutana lini na ilikuwa ni wapi wewe na Chocolate?
Chocolate tulikutana naye hapa hapa camp. Ni muda sana tokea tukutane, ila tulikutana ni hapa hapa camp.
Ilikuwa maeneo gani?
Maeneo ya kwao.
Maeneo ya kwao. Kwa ulikuwa unaingia kwao kabisa?
Mimi siingiagi kwao.
Sasa ulikuwa unampataje labda kuongea?
So nikisema siingiagi kwao, yani mazoea ya kuingia ingia kwao sinaga. So naweza nikafika nikasalimia vitu kama hivyo, lakini kwao sizoei, ndio kwa maana nimesema kwao siingiagi.
Kwa hiyo ina maana kwamba hata kuongea naye ulikuwa ufiki nyumbani kwao pale ukapewa kiti ukakaa ukaanza kuongea naye?
Si appointment zipo, simu
Kwa hiyo ina maana kwamba simu ndio zilikuwa zinatumika.
Simu zinatumika.
Sawa. Ya, mimi nataka niweze kugusia hapo hapo kwa sababu hichi kitu bana kinaleta mtafaruko kidogo na tunataka tuweze kujua vipi inakuwaje, yeye yupo kwao alafu wake zake wawili wapo nyumbani alafu pale kuna nyumba mbili. Vipi utaweza kustahimili hiyo hali ya wake watatu?
Na wanne na tano naweza.
Na wanne na watano Kwa hiyo ina maana kwamba unafikiria wapi sasa kwenda tu pale na kumnyakua na kumweka ndani?
naweza ya. Sio kwamba mimi ndo nafeli, yeye mwenyewe ndo anajifelisha.
Basi tuambie sababu ambazo labda zipo ndani ya uwezo wetu sisi kuzijua. Labda kuna sababu 1 2 3 ya kati ya mimi na fulani na Chocolate ipo hivi bana, kuna kitu ambacho kilitokea na hadi sasa hivi nipo kwenye malengo kama haya, lakini yeye kama yeye yupo hivi, yani tuambie.
So kwanza kitu kimoja, yani niseme mimi upande wangu mimi sina shida. Sina shida. Maana maisha halisi ya kambini kila mmoja anaelewa. Sio kwamba nina hela, sio kwamba najiweza sana, hapana, lakini kwa kile kidogo ambacho mimi ninacho nina uwezo wa kukava kila kitu. Lakini mpaka saizi hajafika au hajawa kwenye miliki yangu, yani kwamba yeye hajarizia. Kwa akirizia atakaa kama gisi wengine wanakaa, au kama gisi niko na wengine na yeye atakuwa na sehemu yake. Ndo kama hivyo.
Labda uweze kutuambia sasa, labda kuna sababu gani, maana kuna kitu ambacho kimejificha ndani hapo, ndio tunataka tuweze kujua sababu gani labda ambayo inasababisha bado yupo kwao.
So, mimi sijui ninaweza nikawapatia sababu gani, labda angekuwepo yeye mumuulizie sababu ambayo inasababisha mpaka saizi awe kwao asiwe kwake. Maana mimi kama uwezo wa kubeba maisha yake mimi nina, ijapokuwa sina chochote, ila uwezo wa kupeleka maisha yake mimi ninayo, lakini sasa sijui kwa nini mpaka saizi bado yupo kwao na hayupo kwake. Yaani kwake si kwangu, yaani yupo kwao hayupo kwangu, ndio sijui shida nini yani.
Labda anakimbia au labda hawezi kugharamia, anataka ajibebe yeye kama yeye.
Sasa akisema kuwa anataka alibebe yeye kama yeye, ya inategemeana kwanza na mimi nirizie, kwa sababu siwezi nikataka damu yangu ilelewe ambapo mimi sipo, ambaye yani naamini eti damu yangu mimi, yani mtu mwingine ndo anilelee. Ya, hicho ni kitu ambacho mimi siwezi nikakubaliana nacho.
Na sasa ukipita mtaani bana, kuna video ambayo iliweza kuwa viral sana, wakawa wanasema kwamba bana Chocolate ame left group. Vipi unaweza kumuoa mwanamke ambaye ana sifa kama hizo?
Kwamba
Yaani kuna video ambayo ilivuja sana, wakawa wanasema kwamba ni Chocolate bana ndo ameweza kujiposti. Vipi wewe unazungumziaje hapo labda?
Kujiposti nini?
Hadi nizungumze kaka.
Au ongea tu.
Inawezekana labda hujawahi kuiona au.
Video nyingi ambazo unaona, lakini sasa ni video gani ambayo ilipostiwa, yani ni video gani ambayo ilivuja, ndo ambayo mimi nataka kujua. Labda hiyo ambayo ilivuja mimi siifahamu au naifahamu afu ikawa ni sasa wewe ungeniambia ni video gani ambayo ilivuja ili nijue na nazungumzia vipi yani.
Wewe kabila gani?
Mimi Mbembe.
Wewe Mbembe. Hivi samaki mbichi kwa Kibembe wanaita?
Eswe. Eswe cha mbese ya.
Eswe. Hapo nimesikia mbese ndo.
Mbese ndo mbichi.
Ukivikuwa vingi.
Bia mbese.
Bia mbese.
Yeah.
Sasa,
Kwa nazungumzia ameposti bia mbese vibichi yani ambavyo bado havijapikwa wala havijakaushwa.
vibichi havijapikwa
Okay.
Aliwahi kuposti hivyo yani zamani, lakini
ni zamani, ila huo una uhakika?
Ndio nakuuliza sasa, labda kwa upande wangu mimi niliona kwamba labda wewe tuambie kwanza.
Kweli hizo video zipo au uliziona?
Ile video japo ili trend sana, lakini kwa upande wangu mimi niona kwamba sio yeye. Sasa sijui unazungumziaje na mtu akishakuwa na sifa kama hizo, unampendaje na unaenda kuishi naye haje?
No. So, unajua kupenda au mahusiano ni kitu kingine ambacho kipo tofauti na hicho ambacho unazungumzia. Unaona? Na kama ni vitu vile ambavyo vipo tofauti, so sawa, video zipo. Kama jinsi wewe hauna uhakika ndo jinsi na mimi sina uhakika. Kwa hiyo nimeamua kumpenda, nimempenda basi yani hivyo yani.
Kwa hiyo kwa tatizo yoyote labda kwa changamoto zozote ambazo wewe labda yupo nazo wewe unakubaliana nazo?
Tengua kwanza kauli. Wewe huwezi ukasema eti
Kutengua, maana ndio kauli yangu hiyo.
Sawa. Wewe niambie eti kwa tatizo yoyote. Sasa kama yeye ni mkabaji, afu Sio kwamba mimi nakubali.
Unakubali hivyo?
Kuna vitu vingine yani nina uwezo wa kubeba mimi kama mimi. Mfano yeye ana uwezo wa kuua mtu, afu mimi huo uwezo sina. Kweli sawa mahusiano, sawa nampenda, sawa nataka niishi naye. Afu hicho kitu ambacho yeye anakishiriki mimi sishirikiani nacho. Kweli wewe kuishi nacho?
Kwa hapo tuishie hapo.
Okay, poa.
Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dan Official, tukipita mtaa kwa mtaa ili kuweza kuonyesha kipi kinachoendelea. Chocolate bana ni mjamzito hadi sasa hivi hajataka kwenda kwake. Na inasemekana kwamba bana mume wake anahitaji sana aweze kumlea, aweze kulea mimba yake kuanzia mwanzo hadi mwisho. Vipi labda unaweza kutuambia nini labda cha mwisho cha kuhusu mke wako, labda kuweza kumwambia kwa taarifa yoyote ili aweze kumfikia?
So mimi ambacho naweza nikamwambia tu ni kwamba yeye awe tayari kuishi kwake, kwa sababu maisha nyumbani muda mwingine inaboa.
Maana kuna madharau ambayo yani mtu ukikuwa kwenu na upo kwao, upo kwako ni vitu viwili ambavyo vipo tofauti. Ko kuishi kwako inamjengea mtu heshima fulani. Ko kama kuna sitofahamu ambazo zipo angejaribu kuzungumza, maana kila kitu kinaongeleka, kila kitu kinazungumzika. Ko akaa tension, mimi niko tayari kwa lolote. Yani zipo tayari yeye aendelee kukaa kwao. Ya ndo kama hivyo yani.
Mwenyewe anajiita chocolate, yani chocolate yenyewe bana inapaka sana mafuta. Vipi utaweza kuhudumia na mafuta yenyewe?
Si mafuta. Mafuta. Atajipaka. Atajipaka, si mafuta.
Kwa hajapauka yule.
Kwa hiyo anaishi kwa sababu ya mafuta.
Basi tuachane na hayo, tutakufuata siku nyingine.
Okay, pa sio mbaya.
Haya, bana, tumemaliza kipindi chetu na tumesema kwamba tutamfuata siku nyingine ili kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na ujauzito wake ambao bado hupo, na Chocolate anataka aweze kuja huko ili aweze kuishi nao kama yeye baba mtu. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho, maana nakuletea vitu ambavyo ni amazing sana ambavyo labda ulikuwa uvitarajii lakini unavipata hapa Sadi TV. Fanya kama una subscribe, ku like na ku comment. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.